Viongozi wa jamii ya Waluhya wa mrengo wa Jubilee kutoka hapa Nairobi na magharibi mwa Kenya wametoa wito kwa watu wao popote pale walipo humu nchini wadumishe amani wakati huu wa kusubiri matokeo ya kura mpya za urais. Katika mkutano na wanahabari jijini Nairobi, viongozi hao walishutumu vikali ghasia za kikabila za baada ya uchaguzi zilizoshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya humu nchini kama vile Bungoma na Kawangware, Nairobi.
Wakenya wanaoishi eneo la magharibi wengi wamepiga kura kwa njia ya amani, lakini tumeanza kuona visa vya fujo baada ya kupiga kura hii. Kile tungependa tuwaombe popote walipo Wakenya, si tu magharibi mwa Kenya, Kenya nzima, ya kwamba uchaguzi umekwisha. Hakuna haja ya vita sasa baada ya kumaliza mambo ya uchaguzi. Twataka kila Mkenya aendelee na maisha yake kawaida vile alikuwa anaendelea pale mbeleni, na akae kwa amani na jirani wake. Hatungependa tuone fujo tena ikiendelea kuweko, na haswa wakati tumesikia kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe akisema sasa baada ya uchaguzi huu yeye ako tayari kuzungumza na kinara wa NASA Mheshimiwa Raila Odinga. Nafikiri hakuna haja wananchi na haswa vijana kuanza kupigana na kuumizana na wengine hata kupoteza maisha yao.
Mimi sioni ni nini ngumu sana kila mtu kuketi kwa meza na kukubaliana kama Wakenya, lazima tukae pamoja. Sisi zote jamii 44 za taifa hili lazima tutaketi kwa hii taifa, na saa zingine unashindwa ni nini inatufanya tunaanza kuvurugana na kujiweka au kuonekana kama kabila fulani linataka kupigana na kabila fulani. Na waomba kama viongozi ambao wanaitakia hii taifa mema, nafasi ya kuketi pamoja kuzungumza vile Kenya itaendelea mbele ipatikane.